Hii habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe msikilizaji wa Radio Kivu. Matumaini yangu ni kwamba umweri wa afya na muda kama upo chonjo ya redio yako ili kuweza kufuata matangazo yetu na kukaribisha kusikiliza uchambuzi wa habari zetu ambazo zinagubikwa na habari muhimu leo hii, ripoti za wenzetu toka kona mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Jina langu ni Baume Sadi Francois, nasaidiwa mitamboni naye Omari Makelele Uzil, na kukaribisha kuambatana nasi hadi tamati. Karibu na tega sikio. Asante msikilizaji, kama ilivyo ada na desturi, kabla ya kuingia kwenye undani wa uchambuzi wetu na kuwa ukipewa fursa ya kufuata habari muhimu za leo zinaletwa naye Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Karibu.
Naam, asante sana mwenzangu Baume Sadi Francois. Wacha tuanze na habari hizi za katika muji wa Baraka ambako ameachiliwa huru mkuu kiongozi wa baraza la vijana mjini Baraka Bwana Patient Rafiki baada ya kuzuiliwa kwa masaa kadhaa nayo idara ya upelelezi ya CNPSC inaongozwa naye Kamanda Amuri William Yakutumba. Patient amepongeza kamanda wa CNPSC Yakutumba kumwachia huru kisha kumkuta bila hatia yoyote. Tuangazie pia na kule Lulinda ambako harakati za kumtafuta Bi Janet, mama aliyetekwa nao watu wasiojulikana yapata sasa siku 3 zinaendelea licha ya kutokuwepo kwa habari yoyote hadi sasa kwa ajili ya kumpata. Na kule Bweremana ni kwamba watu 7 wamefariki hapo hapo na wengine 9 kujeruhiwa vikali pamoja na vitu vingi vya samani kuharibika. Hayo ndiyo matokeo ya bomu zilizoanguka ndani ya senta ndogo ya Bweremana yaliyorushwa nao waasi wa M23 kwa muda wa siku 2, ikiwa siku ya kwanza ya wiki hii na siku ya pili ya wiki tunayo. Tumalizie habari muhimu leo hii na kule Burundi ambako serikali ya nchini Burundi yatangaza mwili wa rais wa zamani wa Burundi Pierre Buyoya aliyefariki dunia mwaka 2020 na kuzikwa nchini Mali utarejeshwa jijini Bujumbura siku ya Ijumaa 5 ya Julai 17, 2024. Ni hiyo tu kama habari muhimu kwa siku ya leo.
Ni kushukuru sana Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Msikilizaji, hivi sasa tujikite katika undani wa uchambuzi wetu. Mtu mmoja kunusurika kunyongwa na vitu vya samani kupelekwa. Hayo ni matokeo ya kitendo cha uporaji kilichoendeshwa nao watu wenye kumiliki silaha kinyume cha sheria ambao bado kujulikana usiku wa kuamkia Jumanne ya tarehe 16 Julai 2024 katika kata la Degembere mjini Baraka. Katika mazungumzo naye Bi Malkia BT, mwanga wa tukio hilo, amesema kuwa ilikuwa mida ya usiku pindi alipotaka kunyonyesha mtoto, ndiposa wahalifu waliingia nyumbani mwake na kuanza kumuomba pesa, kisha wakamfunga kamba shingoni kama anavyoeleza kwenye mikrofoni ya mwenzetu Safari Alimasi Dilwe.
Ilikuwa masaa 7 ya usiku, nilikuwa naikala tu, nilikuwa tosha tu mtu kikama usiku, kama tu watu wanaingia mnyumba, bakaniingilia hadi kuchumba, nilikuwa mtu kumapaja, bakawa mtu akamtupia kitanda, kisha mkate yabo kwa mmoja mwaka nikamata hapa kushingo. Anza nifenta pashingo, ase nitoshe franka. Mimi sema sina franka, asitosha franka. Ule mwingine akabeba valizi yangu akatia chini. Yekutia valizi yangu chini, ule wa valizi akaanza mwenzake ase hapana, kumbe wewe muache, ase hapana, mimi sisi tuko hapana tutoache na muua. Mimi ase hapana, hivi tushaiba manguo yake, kumbe tumuache, ase hapana tumuue tu. Ule mwingine anifenta tu pamuliwa, anaanza nifenta, ase nitoshe franka. Mimi sema sina franka, akabeba singa, akaanza nifunga pashingo. Kwanza kunifunga, kunifunga, kunifunga. Akatosha valizi ya manguo, pantalo mbili za bwana yangu na kiayulu kimoya. Pakabeba manguo ya mtoto, pakabeba kachagula chagula tu imoya, wakachana tupie ingine pale nje. Kanitosha na mimi pasalo, pakafunga mimi ile singa nilikuwa balikuwa nifunga pashingo, kanifunga mwa kipande Kudirisha na kichwa, wakaniacha kudirisha ile mwana kulalamika, nikaanza shindwa, kaanza lalamika kulalamika, baba baisha ende wakachana na bunduki, wakachana nipiga kile kimama yake kuku mgongo, kaanza lalamika busiku kutosha sauti siwezi kulalamika kulalamika kulalamika. Bahati mzuri wa humu chini mwenzangu naye akasikia, akaanza lalamika naye akaanza nisaidia kulalamika vile mimi nishachoka, kalalamika kalalamika, akalamuka vangu Mungu kulamuka kuona ari yenyewe niko amu, akaanza kwa kufungula kwanza singa huku nje, wakafungula wakafungula, kisha na mimi wakaanza kia nitoshe ile singa pashingo, niko lalamika, kaambia hapana, hivi mimi nishachoka sana mkutosha ile singa, kumbe kwa mchungi kwanza, wakana nitoshe ile singa kutosha kutosha kutosha, karesire ile singa wakanitosha. Hii nishukuru Mungu, batongo wanabakia wazima na mimi hata nabakia hivyo, lakini nabakia kwa mzima. Kwa franka juu sikuwa na franka, ila mango yangu yote ndio yenye balibeba.
Upande wake Hamisi Kakozi Fidel, mwandishi wa kata la Kalinga Nord, ameomba kuwekwa kwa kituo kidogo cha polisi katika eneo hilo ili kuimarisha usalama.
Chanzo cha usalama mbovu tunaona kwamba ni sécurité. Sécurité iko sawa, polisi, FARDC, wazalendo, tunaona watoshelezi kabisa mikata yetu ya Kalinga Nord. Na wakati wale wahalifu wanaona vile vitengo vya usalama hawako wengi pale, ndo wako na jitahidi wanaprofite ile absence yao, wanakuingilia watu manyumba na kufanya maafa fulani fulani. Sisi cha kwanza rondo, na tunajua masiku rondo itaanza pakwetu Kalinga Nord, paske ni kumeri walisemaka rondo itakuwa na tuishakuwa na vijana wa vijana wenye walishajitolea kwa kufanya hiyo kazi, na tuko na chunga tu ili wakati ya autorisation ya mairie na rondo ianze. Na cha pili tuishaongea na la polisi ya vile tuishawaambia watutilie susi yate hapa kwetu Kalinga Nord, hata polisi 10 wao hapa kwetu Kalinga Nord juu ya kudumisha usalama. Sawa, hata kama wataenea, lakini watajitahidi sana kwa kutembea masaa ya usiku, na pia hawezi weza kama sisi raia hatuko na waambia wale watu. Kwa hiyo tutaomba waraia wote wa Kalinga Nord wakuwe na taja, wakuwe na denonse wale wahalifu, na wakitumika pamoja na hiyo polisi yenye itakuwa hapa kwetu Kalinga Nord itasaidia na tutakuwa na usalama mkubwa.
Kitengo cha serikali husika na uchumi ndani ya mji wa Baraka kimeomba wachuuzi na watumiaji wa mafuta aina ya essence kuwa watulivu kutokana na swala la kupanda kwa bei ya mafuta hayo. Kwake Bakari Amani Joseph, mkuu kiongozi wa kitengo hicho, amesema upandaji bei wa mafuta aina ya essence umetokana na ukame ulioripotiwa nchini Burundi na hivyo kupelekea wachuuzi wa nchi hiyo kuwa wakinunulia mafuta yao pa Uvira, jambo ambalo limepelekea station mbalimbali kuwa na ukame kama anavyoeleza.
Ni kweli msiku zilizopita tuliwahi kupanga bei ya carburant kulingana na sheria, na tuliweza kupanga sasa, tunatoka kusema bidon ya mazutu ku 75,000 na bidon ya essence tuliweza kupanga ku 77,000 francs congolais, na bale badétaillants mazutu na essence tulikuwa tunatia ku 4000 lakini kwa ghafla bei iliweza kupanda. Hiyo ilitokana na nini hasa? Unajua, wachuuzi wa carburant hapa wanajiravitailler Uvira wote kabisa, wanajiravitailler Uvira. Sasa ilikuwaje bei ipande kule Uvira? Unajua, kama tunavyofahamu sote, wajirani zetu Warundi wako na shida sana ya kuravitailler mugini wabo na carburant, wao wanakosa madevises. Sasa kila mara kuona kwa pénurie, ukosefu wa carburant, watu wanatembea lwa mguu. Gouvernement ya Burundi ikachoka nayo mambo, ikaamua basi kufungua mlango wa wachuuzi waende watafutia carburant Kongo, na mlango wenye ulikuwa karibu sana wa kukimbilia kutafutia carburant ilikuwa Uvira. Njo wacommerçants wa Bujumbura wakavamia mastations za pale Uvira, wakavider mastocks zote, wakajikuta demande inakuwa mingi sana ya wenye walihitaji carburant kuliko hata offre. Alors bei kwa ghafla ikapanda.
Kiongozi huyo ameahidi kuendesha hivi karibuni kikao na wahusika ili kurejesha bei kwa kawaida yake kama anavyorejea.
Tutaonana tena na wahusika tena, ile comité ya CVPP, comité de vendeurs des produits pétroliers dans la ville de Baraka, tutaonana nao tena, tutaévaluer mambo gisi iko na bei itarudia kama kawaida tena.
Tukisalia pa Baraka, pia ameachiwa huru mkuu kiongozi wa baraza la vijana mjini Baraka Bwana Patient Rafiki ya Baenya baada ya kuzuiliwa kwa masaa kadhaa nayo idara ya upelelezi ya CNPSC inayoongozwa naye Kamanda Amuri William Yakutumba. Patient amepongeza kamanda wa CNPSC Yakutumba kumwachia huru kisha kumkuta bila hatia yoyote.
Katika mazungumzo ya Radio Kivu kwenye laini ya simu, kiongozi huyo wa vijana mjini Baraka ametoa picha halisi ya kuzuiliwa kwake.
Nilizuiliwa, nilikuwa surpris kuitiwa na parti inahusika na renseignement ya CNPSC jana mamida ya masaa 11. Nifika pale nikaambiliwa kwamba niko arrêté sous un dossier fantôme, niko naita niko monté de toutes pièces, sema kama mimi nilitumikisha jina ya mzee General William juu ya kuomba pesa kwa watu wa ACTED. Nilikuwa arrêté tangu jana, hivi niko relâché déjà sababu zilitafutiwa za kuonyesha mwenye nilomba pesa na nilipitia kwa njia gani mpaka saa hizi hazikuonekana. Watu wa ACTED ambao wametafutiwa waleta maelema ziko za presse mpaka hivi hazikuonekana, na wako wanakataa eti ACTED haihusike na hiyo fausse rumeur. Ni audio tu yenye ilisukumiwa ku réseaux sociaux. Unajua walimwengu ndivyo walivyo, wakipenda kuchafua mtu basi wanapenda watumikishe njia zote zile juu ya ku atteindre objectif zao. Lakini niko huru, nimeachiwa, niko huru bila shida yoyote, sikusamba, sikupita ku PV. Kisha kia TF ilikuwa kutafuta mapreuves ya ile marumeur na ndio preuve hazikuonekana, walapokuwa nilikuwa relâché bila inquiétude yoyote.
Upande wako hizo shutuma zote ambazo wamekusumiwa, wanakureproche mwaezo ni za ukweli au namna gani?
Hakuna shutuma ya ukweli, sababu zingekuwa za ukweli kama siko huru, labda dossier ingekuwa transférée ku justice, wala ingekuwa siko naongea kwenye radio leo, lakini kwa sababu ni vitu vya kubuni, watu ambao walipenda tu watumie jina langu wa kunichafua, wanakaa wanafanya la. Donc nashukuru sababu sheria imefanya kazi yake, na wazalendo wa leo sio kama wale wa zamani. Wazalendo wa leo ni discipline, ni justice, na wanajua nini wako wanafanya.
Mwishowe, Patient Rafiki ametaja kushukuru hekima ya kamanda wa CNPSC Amuri William Yakutumba, pia na mabadiliko makubwa ambayo ameyafanya kwa wazalendo kama anavyorejea.
Hiyo nihakikishe kweli, sababu zamani walikuwa wanasaidia kumarimero, ukisikilika tu mwaiki basi sana wanaanza kutorturer, lakini leo nashukuru sana Mheshimiwa William Amuri Yakutumba ambaye iko na ile sagesse na kufanya réforme ku mouvement CNPSC, sababu zamani walikuwa wanasaidia tu wakisikia kitu fulani directement wanakamata na kuanza kutorturer, lakini nakuambia kwamba mimi sikusambishiwa hata kusambishiwa, nilikuwa arrêté. Sasa walienda jirenseigner wakakosa preuve, nikakuwa relâché sans passer même par le PV.
Kuna hizi taarifa ambazo zingine zimesema kwamba ulikuwa pia reproche juu ya, inasemekana ulichukua pesa za Wanyamulenge ili kufanya upatanisho na Kamanda Amuri William Yakutumba. Hizo habari ziko namna gani?
Ni uongo mtupu. Mimi nani wakamata pesa za Nyamulenge? Mtangazaji, ni kusema kwamba watu ni wabaya sana, watu ni wabaya. Ukiuliza ule mwenye alisema hivyo aonyeshe, hakuna. Na mimi na mzee William tunaongeaka na sijawahi hata siku moja kuwaza kama naweza mchafulia jina. Najua lutte yenye iko amo, c'est une lutte noble pour notre pays, ni lutte noble juu ya yetu, kwa nini kuchafua? Kwa hiyo zote ambazo zimesemeka na ambao wanasema kwenye mitandao mwichukulie kama vile jinsi wanaongea tu, lakini ukweli uko pembeni kabisa, ukweli uko ngambo ingine sana. Wakati ambao tulitoka tunaenda cheza mpira ilikuwa ndio tunaenda cheza mpira vibokiboko, na ile wakati tunaenda toka, unakumbuka pia jinsi watu walisema wajene walienda cheza ballon kule, na tulionyesha sababu ya sisi kwenda kule kukuwa eti tunaenda tafuta upatanisho Wanyamulenge na zingine kabila, hapana, lakini ilikuwa fair play ambayo tunaenda pale, na wakati msara walisikia chini, nasikia kitu walisema. Alors, shutuma zingine zote zinahusu wale ambao wanajisema na wana shabaha ya kupenda kuchafua jina langu, aidha kupenda kuchafua mzee kwa njia nyingine.
Na katika sekta ya Tanganyika huko Lulinda, harakati za kumtafuta Bi Janet, mama aliyetekwa na watu wasiojulikana, yapata sasa siku 3 zinaendelea licha ya kutokuwepo na habari yoyote hadi sasa kwa ajili ya kumpata. Duru toka eneo la tukio zimesema tangu weekend iliyopita ndipo utekwaji nyara huo uliripotiwa. Muhanga ni raia mkimbizi wa Burundi anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 50 ya kuzaliwa. Hadi sasa harakati za kumtafuta zinaendelea. Mwenzetu Ferdinand Menga Fredi amezungumza na shuhuda mmoja wa tukio, tumsikilize.
Ilikuwa mwendo wa masaa 7 ya usiku, tulisikia ndani ya kambi, kwa sababu sisi ni wamojawapo ambayo tuko karibu na kambi, vinjanja hivi vya mabido, vinjanja vya milango vikaanza kupigiwa mule mkambi na kuanza kulalamika ya kwamba tumeibiwa, tumeibiwa mtu, tumeibiwa mtu, tumeibiwa mtu, na wakaanza kulalamika wajirani wengine na kadhalika, tumeibiwa, tumeibiwa. Sisi sasa tukaamuka, na wakati tulipoamuka tukaanza kusikiliza ili tupate kujua habari kamili na ni nini kinachotokea. Kwa kifupi, tukapata habari ya kwamba mama mke wa pasteur ambaye anapikapika marestaurant mule musoko alibebwa, lakini hawakujua alibebewa na kundi gani, na mpaka saa hii hatujajua habari kamili ya kwamba iko wapi, na mpaka hivi watu wangali wanachunguza chunguza, wangali wanauliza uliza, lakini habari kamili haijajulikana ya kwamba amebebewa na kundi gani. Sisi hatujui na hatujajua lengo kamili. Alikuwa mmojawapo wa hawa wagombea ambayo alikuwa wanagombea katika budikambi. Mkambi mko askari polisi na mko hawa ambao wanaitwa polisi ndogo ndogo zile za kambi wamo, lakini tukio likishatokea lilitokea na askari polisi liko karibu na soko.
Na sasa nampisha mchumbeo wa mkulima na Fatuma kwa dondoo za michezo na burudani.
Naam, asante sana mwenzangu Baume Sadi Francois kwenye habari za michezo. Wacha tuanze na habari hizi ambako klabu ya FC Lweba Sport imesema hivi karibuni kuwaita klabu ya Kalunja Sport mechi ya marudilio. Hivyo ni baada ya kucheza mechi ya awali na kwenda sare ya kuto kufungana siku ya Jumapili ya tarehe 14 Julai 2024 pa Kalunja. Na habari zingine ni kwamba mchezaji mshambuliaji kongwe wa klabu ya Nyota Club de Baraka Banza Chenga Jeff maarufu Miranda ametangaza kustafu kucheza mpira akiwa na miaka 26.
Chanzo ya kutuma niache kucheza football ya kulipwa hapa kwetu Baraka ni kazi yangu yenye niko saizi hainiruhusu ile muda ya kufika kwa mazoezi au ya kwenda kumachi au tukutane kulokale, sina hayo, ndio maana niliamua kuacha. Ila naacha tu kucheza mpira, ningali nitabaki kama vile mtu mwingine apare kwanza kucheza football. Naweza nikabaki na poste fulani mwa ekipe, nitaendelea kuwa sportif, ila nasitisha kucheza mpira.
Mwishowe, Banza amewataka wachezaji wengine wa nyumbani kuwa na tabia ya kustafu wakati wanaona kwamba mpira wao umekwisha.
Kustafu ni kutaka kwa mtu na mtu kujisikia. Kuna mtu anastafu na miaka 20, kuna mtu anastafu na miaka 30, mwingine miaka 40. Ni kujisikia. Kuna kazi inaweza kukuzuia miaka pia, au nguvu za kucheza zinakataa wewe kuendelea. Na kama kuko wachezaji ambao wangali wanaendelea kubania na kuendelea kucheza, ile naweza kuambia tuachiane muda, kwa sababu ukicheza miaka mingi, miaka 10, miaka 15, unakutanisha audone tena kama Yesu alikuwa anadone mbele. Mekuko wapeti wanajisikia kuingia mwekipe. Nasikia siwezi ingia pale kunyota club juu Miranda iko pale, lakini mchango mimi nachangia kunyota club haiwezi kuwa sawa sana ya ule peti akicheza match. Kocha naye anaanza kuwa iko panike, no, huyu ni doyen, ni mweke tu match acheze match, lakini mchango wangu ule mwiko pale ku bench, kesho na kesho yake atatoka na aacha, sitacheza na narudia au naacha kucheza, lakini nitakuwa na gashe tala yake yeye kuendelea. Na ndio maana naweza kuwaambia wachezaji wote waendelea kung'ang'ania kuendelea kucheza football, na kama nguvu tena hakuna, si tu nguvu kama hakuna, tuachiane muda kwa wale wengine wadogo wa.
Umbali nayo, Banza aliwahi kuchezea klabu 13 ikiwemo klabu ya FC Nyota Club de Baraka, DC Urafiki, Mboko Sport, FC Flambora, FC Kalembelembe ya Lulimba, FC Nundu, FC Muungano ya Bukavu, FC Mukera Sport, FC Nouvelle Generation ya kule Nemba, FC Fabuse Maok, FC Mikelenge, FC Kibungi ya Ngalula na Alpha Car ya Mukera. Ima kuhusiana na magoli, Banza aliwahi kufunga mabao 84 na kutoa pasi za mwisho 26. Banza aliwahi kupata kadi nyekundu moja na kadi za njano 5. Mwenzangu Baume Sadi Francois, ni hiyo tu kama habari za michezo katika siku ya leo.
Shukran. Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi na kukumbusha kwamba unaendelea kutegea sikio uchambuzi wa habari zetu ambazo zinakujia kupitia studio za redio ya kijamii Kivu. Tunatangaza kutoka Baraka kwa 93.0 FM.
Kampuni Pizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Katika lengo la kuhakikisha usalama unaimarishwa jimboni Kivu Kaskazini, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Ametaja kuunda kikosi cha askari watakaoongozwa naye moja kwa moja bila kupitia kwenye uongozi wa kijeshi nchini. Hivyo ni kutokana na hali ya usalama mdogo unaoendelea kuripotiwa kila kuchao mashariki mwa DRC kufuatia vita vya M23. Safari Alimasi Dilo amepekua magazeti mbalimbali na kutuandalia habari hizo za kitaifa. Huyu hapa kwa mengi zaidi.
Rais Felix Tshisekedi Tshilombo alisema anatiwa wasiwasi na mabadiliko ya hali ya usalama mashariki mwa nchi, kuzorota kwa hivi karibuni kwa hali ya usalama huko Kanyabayonga kutokana na hatua ya Rwanda na wagaidi wake wa M23. Katika hotuba yake iliyosomwa na Waziri Mkuu Judith Suminwa Tuluka wakati wa mkutano wa nne wa baraza la mawaziri uliofanyika Ijumaa Julai ya tariki 5, 2024, ilikumbuka kuwa aliitisha na kuongoza kikao cha baraza la ulinzi la juu Juni tariki 29, 2024 ili kuchukua hisa ya hali ya ujumla na kuzingatia chaguzi zinazopaswa kuchukuliwa kwa ajili ya kukabiliana vyema na changamoto zote za kiusalama katika sehemu ya mashariki mwa DRC. Kamanda mkuu wa vikosi vya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na polisi wa kitaifa wa Kongo wameanzisha kikosi kazi cha usalama chini ya mamlaka yake ya moja kwa moja yenye uwezo wa kupendekeza suluhisho la haraka na kufanya kazi mara moja. Kikosi kazi hiki kitakutana kila wiki na kitakuwa na kazi muhimu bila kuchukua nafasi ya baraza la ulinzi wa juu la kutathmini tishio, kubainisha wahusika wakuu pamoja na mambo yanayochochea ukosefu wa usalama na kubuni mikakati iliyounganishwa kukabiliana na wanajeshi maadui na kupendekeza hatua mahususi za kurejesha mamlaka ya serikali katika maeneo yaliyoathiriwa, inaripoti kumbukumbu za mkutano huo zilizosomwa na msemaji wa serikali Patrick Muyaya. Ili kufanya hivyo, waziri wa mambo ya ndani, usalama na mambo ya kimila, waziri wa ulinzi wa taifa pamoja na wajumbe wengine wote wa baraza kuu la ulinzi walikuwa na jukumu la kuunga mkono nguvu hii kwa kupendekeza mikakati kwa mwafaka kuhakikisha ufanisi wa kiutendaji katika nyanja hizo. Tangu kuibuka tena kwa miaka miwili baada ya Felix Antoine Tshisekedi kutawazwa katika ofisi kuu, waasi wa M23 wanaungwa mkono na jeshi la Rwanda, kulingana na ripoti kadhaa kutoka kwa wataalamu wa Umoja wa Mataifa, wanaweza wakafanyikiwa na kuteka jimbo la Kivu Kaskazini kwa jumla. Ni tangu Julai 2023 waasi wa M23 wamekaribia mara mbili eneo lililo chini ya udhibiti wake na utawala wake sambamba ambao hutegemei Kinshasa. Kesi hiyo imeongezeka tangu mwanzoni mwa Mei kulingana na vuguvugu la wananchi wa Lucha. Vijiji 87 ni idadi ya vijiji vilivyotajwa vinavyokaliwa na waasi wa M23 katika maeneo ya Rutshuru, Masisi, Nyiragongo na Lubero katika jimbo la Kivu ya Kaskazini. Tangu wakati huo, mkuu wa nchi Felix Antoine Tshisekedi, kamanda mkuu wa FARDC na polisi wa taifa wameendelea kufanya mikutano na mamlaka ya kijeshi kupanga upya mashambulizi ya vikosi vya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya waasi wa M23 wanaosapotiwa na nchi ya Rwanda. Sina la ziada, weka nukta kwenye habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Na kwenye zile za kimataifa, serikali ya nchi ya Burundi yatangaza mwili wa rais wa zamani kuwasili katika nchi hiyo, Pierre Buyoya aliyefariki dunia mwaka 2020. Mwili wake ukazikwa Mali, utarejeshwa jijini Bujumbura siku ya Jumatano ya Julai 17, 2024. Radio Kivu Burundi, Bukuru Elias Daniel.
Serikali imetangaza kuwa mwili wa rais wa zamani wa Burundi Pierre Buyoya aliyefariki dunia mwaka wa 2020 kwa ugonjwa wa corona na kuzikwa nchini Mali utarejeshwa Bujumbura siku ya Jumanne na mazishi kufanyika siku ya Jumatano Julai 17 mwaka huu. Baada ya mwili wake kurejeshwa nyumbani, rais wa zamani anatarajiwa kuzikwa eneo la Rutovu alikozaliwa katika mkoa wa Bururi katikati mwa nchi. Afisa huyo wa zamani katika jeshi la FAB mwenye cheo cha meja alihudumu mara mbili madarakani kwa jumla ya miaka 13 mwaka 1987 na mwaka 1996 baada ya kuwapindua watangulizi wake. Mwaka 2008 aliteuliwa kwa mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa katika nchi ya Mali na eneo la Sahel kufuatia mzozo wa kivita uliokuwa ukitokota kati ya Mali na nchi jirani ya Sudani. Mwezi Januari mwaka 2013 ndipo alipoteuliwa tena na Umoja wa Afrika kama mjumbe maalum katika nchi ya Mali na eneo la Sahel. Mwezi Oktoba alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani na mahakama ya juu ya Burundi kwa kosa la mauaji ya rais wa kwanza aliyechaguliwa kidemokrasia nchini Burundi, Rais Melchior Ndadaye mwaka 1993, ambayo yalisababisha mauaji karibu ya watu 300,000. Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Watu 7 wamefariki papo hapo na wengine 9 kujeruhiwa vikali pamoja na vitu vingine vya samani kuharibika. Hayo ndiyo matokeo ya bomu zilizoanguka ndani ya senta ndogo ya Bweremana yaliyorushwa na waasi wa M23 kwa muda wa siku mbili, mkiwemo Jumatatu na Jumanne ya wiki tunayo. Kwake Sadiki Jije, mkuu kiongozi wa shirika la raia ndani ya senta ya Minova, amehakikisha mapambano makali kati ya jeshi la taifa FARDC kwa ushirikiano na wazalendo dhidi ya waasi hao wa M23 kwa sapoti kubwa ya Rwanda, kama anavyoeleza.
Bon, hali ya kiusalama hapa Minova iko salama kidogo, lakini kwa ni groupement Mufuni Shanga Paburemana hadi Kingi, na tangu jana siku ya kwanza waasi wa M23 waliweza kulipusha bomu huko Bweremana, ikaweza kuwaua watu 4 na kujeruhi watu 5. Na siku ya leo mapambano makali yalikuwa na saa 10 ya asubuhi, kuwa saa 6 za asubuhi na dakika 19 wamelipusha bomu nyingine pa Bweremana kuweza kuua watu watatu, kati yao mwanajeshi mmoja na wakaaji wawili, na imeweza kuwajeruhi watu 4. Kati ya siku ya jana siku ya kwanza na leo siku ya pili, ni watu 7 ambao wameuawa, sababu jana siku ya kwanza kwa watu 4 ambao walifariki na leo watu watatu na kuwa 7, na watu 9 wamejeruhiwa, sababu jana kuingia watu 5 na leo watu 4 wameweza kujeruhiwa. Ndio watu 7 wameweza kuuawa kwa muda wa siku mbili na watu 9 wameweza kujeruhiwa vikali, na waliofariki waliweza kuelekezwa huko Goma kwa oda wakuu viongozi wa jeshi kutoka Nord Kivu.
Kulingana na mafasirio, inawezekana waasi wa M23 hawako mbali zaidi na ni kama vile wanasonga mbele, President.
Waasi wa M23 wako karibu na wako si mbali ya kilomita 1 na Bweremana, sababu kwa siku ya leo wamegombania kwenye kilalo ya Renga na kando kando na kwenye milima karibuni. Na shida tunayo ni kuona treve humanitaire ambayo iliweza kuwa décrétée na wakuu viongozi wa nchi ya Kongo na ya Rwanda haikuweza kuheshimika, na wakaaji ambao hawana hatia yoyote ndio wanaanza kuwa wahanga wa bomu za M23. Na kwa sasa tunavuka tangu mwanzo ya mapambano mwezi ya pili mpaka leo tunavuka zaidi ya watu 15 ambao wameweza kufariki pa Minova na Bweremana.
Hata hivyo, Sadiki Jije ameomba uongozi wa kijeshi kuwajibika vilivyo ili kutokomeza uvamizi wa M23 ambao unaonekana kusonga mbele zaidi.
Sisi ni kulomba kwa viongozi wa jeshi kuruhusu FARDC kufanya vita, sababu kwa sasa FARDC inafanya defensive, inajibia kwa mashambulizi ya adui, lakini FARDC haijawahi hata siku moja tangu mwanzo wa mapambano kushambulia adui. Ni wao wanashambulia FARDC na wakompatriote wazalendo nao ndio wanajibu kwa mashambulio yao.
Hiyo hali itawezesha waasi kusonga zaidi kuliko serikali au kuliko jeshi letu.
Sisi kama shirika la raia tunalomba wakuu viongozi wa siasa na hata hao wakuu viongozi wa jeshi kuruhusu jeshi kufanya vita contre adui, kwamba kuobserver cessez-le-feu wa wanajeshi wetu na wazalendo kujibu kwa mashambulio. Nalomba wao washambulie adui na waweze kumufikisha kwenye mpaka au kurudia Rwanda mahali alitoka, sababu tumeteseka sana kama raia wa Minova. Tunakuwa na zaidi ya 53,226 ménages ya badéplacés. Hata wakimbizi ambao walikuwa wanaanza rudi huko Bweremana na kando kando wamekimbia tena tangu jana, wanarudi wako hapa Minova.
Bweremana na huko Minova kunakuwa kilomita ngapi maeneo ya mapambano?
Bweremana na Minova ni kilomita 1, ni chini ya kilomita 1, sababu kilomita 1 haienei. Tunagawanyika na mtoni peke yake. Adui haiko mbali na Minova, lakini tunaomba vigilance ya FARDC na wazalendo ambao wanakufa kwenye shamba la mapambano na wapate mshahara, wapate prime na waweze kupata oda. Zaidi ya yote wapate oda ya kushambulia adui ili waweze tangu Bunagana hadi Bweremana kwenye hapo kwenye kilalo ya Renga, bila amekamata miji mingi. Ni sherti serikali yetu iweze kupana oda kwa wanajeshi ili waweze kupiga adui. Wahami wanaishi hali mbovu sana, sababu kunakuwa siku chache hawapokee chakula, pia wanaishi ndani ya makanisa na ndani ya masomo, na hiyo inatatiza education ya watoto, maisha ya jamaa na ya jamii inakuwa totalement affectée. Watoto ambao Wametengana na jamaa zao, wanakuwa wengi sana zaidi ya 400.
Huko Kalemi ni rasmi sasa, gavana mpya wa jimbo la Tanganyika Christian Kitungwa Muteba amechukua uongozi wa jimbo mnamo Jumatatu ya wiki tunayo, kama inavyoeleza ripoti ya Olombwe Didier Doctor.
Ni karamu ya kugabiziana madaraka isiyokuwa ya kawaida ambayo inakuwa nafanyika siku kama na hii. Kiongozi wa jimbo ambaye anaondoka madarakani wakati ule anakuwa nje ya jimbo la Tanganyika na makamu wake ambaye anapatikana Kalemi hawakuweza kabisa kufika kwenye karamu kama na hiyo ambayo imekuwa napangiliwa kuanzisha mnamo majira ya asubuhi ya Jumatatu kama na hii. Kutokana kutokufika kwao nafasi ya karamu ni kwa hiyo katika misheni yake inspekta jimboni wakihusika na masuala ya matarafa ama inspecteur provincial de la territoriale upande wa jimbo la Tanganyika Mbuyu Chondo alikuwa anaongoza karamu kama na hiyo kufatana na sheria. Waziri jimboni ahusika na masuala mambo ya ndani ambaye anakuwa mkuu pale tu viongozi wa jimbo awapo kabisa, ni huyo ambaye alikuwa moja kwa moja anakabiziana madaraka na gavana mpya wa jimbo la Tanganyika. Kwa muda kama na huo karamu alikuwa anatoa kwa ishara kwa gavana mpya wa jimbo la Tanganyika vifaa mbalimbali ikiwa alama ya madaraka. Mwishoni mwa karamu kama na hiyo kukabiziana madaraka, kiongozi mpya wa jimbo la Tanganyika Christian Kitungwa Muteba alikuwa na lila kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Ni kweli matatizo kidogo kidogo haikosi katika maisha, lakini matatizo hiyo haitatufanya sisi tuvunjike moyo na kushindwa kufanya yale mipango ambayo tunakuwa nayo na maoni ya maendeleo ambayo tunakuwa nayo. Inspekta jimboni wa territorial upande huu wa jimbo la Tanganyika Mbuyu Chondo ambaye aliongoza karamu kama na hiyo alieleza kwenye vyombo vya habari namna karamu hiyo iliyokuwa napita, huku akithibitisha kwamba hakutakuweko na tatizo lolote sababu sheria ndiyo ilikuwa naikalia juu.
Tunaifanya munamna haiko ya kawaida kabisa, sababu kwa kawaida ilipashwa gouverneur sortant na vice wake bakuwe na gouverneur entrant na vice wake bakuwe, bapanane mikono, baachane katika salama. Ile haikufanyika, donc tunaifanya muhali haikukuwa ya kawaida, lakini hiyo inafanyika, hakutakuwa mtatizo hata moja, sababu tunaifanya kufatana na makanuni ya leta, sababu sheria inasema kama habeko munaweza munafanya ile PV de carence na munaendelea na maaktivite.
Kiongozi mpya wa jimbo la Tanganyika Christian Kitungwa Muteba kisha tu kuchukua madaraka alikuwa anaongoza kikao cha baraza jimboni la usalama kwa ajili ya kufahamu hali halisi ya jimbo nzima la Tanganyika. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Ni kupitia ripoti hiyo kutoka Kalemi ndipo natamatisha uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Msikilizaji, shukrani kwako ulinitegea sikio. Shukrani kwake Omari Makelele Uzila aliyenisaidia kwenye ufundi wa mitambo. Jina langu Baumesadi Francois, sina la ziada, baki na matangazo yetu. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.